Kwa majina naitwa Rose Kalinus William, ni mfanyakazi wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu, nikiwa kama Quality Assurance Officer ambaye nina hudumu katika kitengo cha kudhibiti uingizwaji na usambaaji wa visumbufu vya karantini ndani ya nchi nchini Tanzania. Hivi karibuni Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA imefanya mapinduzi makubwa sana katika kuadapt teknolojia kubwa kabisa duniani ya Portable DNA Sequencer ambayo inafanya kazi ya kufanya uchunguzi na uchambuzi yakinifu kwa maana ya kufanya diagnostics ya hawa pest ambao wanashambulia mazao mashambani. Na hivi leo nipo hapa kuwaonesha namna ambavyo teknolojia kubwa kabisa ya Portable DNA Sequencer inavyofanya kazi, na nitaonyesha mtiririko mzima kuanzia kupokea sample, kuichakata ndani ya maabara na hatimaye kupata majibu. Kwa hiyo karibuni. Wakati wa uvamizi wa hivi visumbufu kwa maana ya pest kwenye mashamba ya wakulima, huwa kuna dalili fulani ambazo mimea inazionyesha ya kwamba hapa imeshambuliwa, na wataalamu waliobobea kwenye masuala ya ukaguzi wanaenda kufanya ukaguzi kwa kutumia nyenzo mbalimbali na hatimaye kuchukua sample ya mimea ambayo inaonyesha imeathirika. Kwa hiyo sample ikishachukuliwa inaletwa maabara, na hahitaji kufanya vyote uwe maabara kwa ajili ya kupata majibu. Unaweza kufanya vyote hivi ukiwa katika field setting ya shambani na ukapata majibu. Tukishapata sample kama hii, jambo la kwanza ni ya kuichakata hii sample kutoka hapa ilipo na kuchukua DNA yake. Step nyingine ya pili baada ya kupata DNA inaitwa kufanya library preparation. Now, kiufupi library preparation ni step ya kwanza ambayo inaanza baada ya kupata DNA, ambayo inaandaa DNA kwa ajili ya kwenda kufanyiwa sequencing, kujua kitu gani kilichopo.